Rais William Ruto amewataka wawekezaji wa Korea kusambaza ujuzi wao wa kiteknolojia ya kisasa ya kilimo ili kuboresha uwezo wa uzalishaji wa chakula barani Afrika. Akihutubia kongamano la kwanza la Korea na Afrika huko Korea Kusini, Rais Ruto amesema kwamba Afrika inapania kutumia maendeleo ya Korea katika kiteknolojia ili kuharakisha ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi barani Afrika. Grace Ahati na taarifa hiyo.
Katika juhudi za kuimarisha usalama wa chakula katika bara la Afrika, Rais William Ruto amewataka wawekezaji wa Korea kushiriki teknolojia ya kisasa ya kilimo na mataifa yaliyoko barani. Alihudhuria kongamano la kwanza la Korea na Afrika lililofanyika jijini Seoul nchini Korea Kusini, ambapo alidokeza kuwa Afrika ina nia ya kutumia maendeleo ya Korea katika teknolojia ya mawasiliano na habari ICT ili kuchangia katika mabadiliko ya kiuchumi. Kulingana na Rais vilevile, ushirikiano wa sekta ya kibinafsi nchini Korea na Afrika kupitia uwekezaji kutabuni nafasi za ajira na hata kuchochea ukuaji wa kiuchumi barani.
Without a doubt, Korea's impressive advancement of ICT, and especially in the fields of robotics, biotechnology, artificial intelligence, and quantum computing, can enhance Africa's capacity to undertake successful economic transformation. I therefore call for a significant enhancement of technology transfer and knowledge exchange in order to empower our youth and spur inclusive economic development. Increased involvement of the private sector from both regions through investment will stimulate growth, create jobs, and foster innovation.
Rais wakati huo huo ametoa ombi la kuwepo kwa mfumo wa kifedha wa kimataifa wenye haki, huku akidokeza kuwa tatizo la madeni miongoni mwa masuala mengine limedumaza maendeleo katika mataifa ya Kiafrika.
These challenges underscore the urgent need for a more equitable and inclusive global development financial architecture, beginning with the advancement of contributions to the World Bank concessional lending window to enable African countries to effectively respond to economic shocks and pursue development agenda.
Na kuhusu masuala ya amani na usalama, Rais amesisitiza kuwa ushirikiano kati ya Korea na Afrika utaimarisha ajenda ya Afrika ya mwaka 2063 ya kuwa bara lenye amani na usalama kama kigezo muhimu cha kuchochea maendeleo ya kiuchumi.
Additionally, it is my hope that we shall also make progress in deliberating about peace and security, as stability is the foundation of prosperity. Africa's Agenda 2063 underscores a peaceful, secure continent as a prerequisite for economic development. As a champion for institutional reforms within the Africa Union, I believe that there exists a unique and historic opportunity for Korea to partner with us in this singularly important endeavor.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.